Watu wameendelea kuhoji kuhusiana na Tundu Antipas Mughwai Lissu baada ya kuwa yeye ni makamu mwenyekiti wa chama Chadema, lakini anaonekana kuwa yuko nyuma nyuma na yale maamuzi ambayo mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe akuyafanya. Tushamzoea, tushamjua Tundu Antipas Lissu kama kawaida yake, panapokuwa na mikakati ama panapokuwa na swala zima la kuweza kufanya uchochezi ama kuhamasisha chama Chadema katika swala lolote ama mikakati yote, amekuwa mstari wa mbele kushinda hata mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Lakini kwa this time na kwa raundi hii Lissu ameonekana kuwa nyuma nyuma sana. Kama utakuwa umechunguza na kama utakuwa umefuatilia sana, basi utajua aliyekuwa amelivalia njuga hili swala la eti kutaka kumng'oa Dr. Samia Suluhu Hassan katika madaraka ya kusema Samia Suluhu Hassan must go, ama swala zima la maandamano, alikuwa ni mwenyekiti Freeman Aikael Mbowe. Na hapa ndo pametengeneza swali na hapa ndo pametengeneza mada kubwa. Kwa nini Lissu ameonekana kuwa nyuma nyuma sana katika swala hili? Na hapa inaonekana kabisa kuna mmoja hajaridhia, licha kwamba yeye ni mwanachadema, lakini inafikia wakati yani, kwa sababu tayari mwenyekiti ameshazungumza, mwenyekiti ameshalipitisha, manake unakuwa huna jinsi, manake utake usitake ni lazima utafata kile ambacho kimepitishwa na mwenyekiti wa chama. Kwa hiyo ni swala ambalo pia limekuwa likiendelea kutrend, lakini pia limekuwa likiendelea kuwa katika mada kesi. Na hapa always kama kawaida yetu katika channel ya Hatuboy Media tumekuwa tukizungumza mambo kadha wa kadha na kuweza kushirikiana kwa comment tofauti tofauti, lakini pia tukajadili zaidi na kuweza kupata mwafaka mzuri. Ila cha msingi kama kawaida, tukutane kwenye comment na usahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment kupitia channel ya Hatuboy Media, and this is how we do.